Ndugu wanahabari, pamoja na ufafanuzi mzuri sana aliyotoa waziri mwenzangu Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, siku chache zilizopita, ilikuwa Jumamosi tarehe 15 11 mwezi huu wa Agosti, bado wengi wenu mmekuwa mkinipigia kutaka ufafanuzi kuhusu kuondolewa kwa channel za FTA, free to air, channel zinazotakiwa kisheria kutazamwa bila kulipiwa au bila malipo yoyote kutoka kwa mtazamaji. Sasa naomba nianze kwa kutamka bayana kwamba maelezo yote aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mhandisi Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, yanawakilisha msimamo wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo kwa mujibu wa sheria wizara yangu inasimamia suala zima la maudhui katika utangazaji. Sasa ndugu zangu, leo mimi sitawapa karatasi ya kusoma kwa sababu nitaka tujadiliane zaidi, na nilidhani nitakuta setup tumekaa wote ili kwa kweli tuelewane, maana naona kuna knowledge gap kubwa kwenye hili swala, na ndio maana pengine tunajichanganya sana. Kwa hiyo na mimi pengine kwa kutumia jinsi mlimekalisha hapa, basi nitaongea kama nilivyokuwa nimepanga, lakini ningeomba tu atakayekuwa na lolote ajaribu kuniuliza. Nimefuatana na wataalamu wawili hapa kutoka TCRA ambao na uhakika hakuna kitu kisichoweza kujibika hapa leo. Naomba tukumbushane kidogo. Tulipoanza mchakato wa kuondoka kwenye mfumo wa analojia kwenda kwenye mfumo wa dijitali, serikali iliweka msisitizo au msimamo wake kwamba mabadiliko ya kuboresha mwonekano na usikivu wa televisheni kiteknolojia hata mwanzishia mwananchi mzigo mpya wa malipo tofauti na aliyokuwa nao mwanzoni. Maana mwanzoni ulikuwa unaenda tu kununua kale kantena, unakaweka, unapata matangazo, ingawaje ilikuwa mchanga mwingi kuliko hata picha zilizokuwa zinaonekana. Kwa hiyo sasa katika mabadiliko haya tukatenganisha majukumu mawili. Jukumu la kuandaa maudhui, kuandaa vipindi, na jukumu la kurusha hayo maudhui, kurusha hivyo vipindi. Hilo ilikuwa hatua moja muhimu tuliyoifanya. Na TV zetu nyingi unazozifahamu kubwa hapa, TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Clouds, EATV. Hizi ni channel ambazo kazi yake kubwa ni kuandaa maudhui, kuandaa content. Na wakimaliza kuandaa vipindi, sasa inakuwa zamu ya wale ambao kazi yao ni kurusha au matangazo, ambao nitawaongelea muda sipunde. Sasa hawa waandaaji wa maudhui ya vipindi wana uhuru wa kuchagua mfumo wa biashara wanaoitaka kisheria. Kuna mfumo wa channel za umma ambazo ukiingia huko humlipishi yule anayeangalia maudhui yako, vipindi vyako. Anapata vipindi bure, na we pesa yako itatokana na matangazo ya biashara. Lakini vile vile kuna mfumo sasa wa kulipia, ni pay TV. Kwa hiyo lakini hizi zote TV nilizosema mwanzoni, TBC, ITV na kadhalika, hawa wote wako kwenye huo mfumo wa channel za umma na wana masharti makuu yafuatayo.
Sharti la kwanza, mtazamaji kama nilivyosema, hatozwi ada ya kuangalia maudhui uliotengeneza au vipindi ulivyotengeneza. Kwa maneno mengine, huduma yao kwa mtazamaji ni bure. Mtazamaji anapata gharama mwanzoni tu anaponunua kisimbuzi. Wengine mnaita kingamuzi, lakini kwa Kiswahili fasaha ni kisimbuzi, yani decoder. Kingamuzi ni detector, sio sahihi sana. Kwa hiyo ningeomba tujizoeze kuita ni kisimbuzi. Lakini pili, chanzo chao cha mapato kama nimesema si watazamaji. Chanzo chao cha mapato ni matangazo ya biashara ambayo vile vile yanamkimbilia mwenye watazamaji wengi. Hiyo ndio biashara, hiyo ndio biashara. Ndio maana hawa FTAs, free to air, ambao nasema ni channel za umma, wanatakiwa wawalipe wanaorusha matangazo. TCRA aliyofanya kazi nzuri sana ya kuwakalisha chini na kuweka viwango ambavyo hakuna mtu anaweza akalalamika. Lakini tatu, maudhui yake ni ya ndani ya nchi, taarifa habari, mahojiano na kadhalika. Na huu ndio msingi wa kwamba Watanzania wasilipishwe ili kukidhi mahitaji ya kikatiba ya haki ya Mtanzania kuweza kuhabarishwa. Sasa hawa FTAs wakishaandaa maudhui vipindi vyao, wenye leseni ya kurusha matangazo hayo ya free to air ndipo wanapoingia. Nazo ni kampuni tatu, ni Star Media, ni wengine wanajiita Basic Transmission wenye visimbuzi vya Continental na Digitech, na Agape Associates ambao wana kisimbuzi chao kinaitwa Ting. Hawa nao kuweza kupata leseni hiyo wana masharti ambayo wamekidhi. Hilo jamani ndio kitu muhimu, naomba waandishi tusaidiane ili swala tusipotoshe sana. Hawa nao wana masharti ambayo lazima wayakidhi. Sharti la kwanza, wananunua au tuseme wanalipia ada leseni mahususi kurusha hizi FTAs ambayo ni dola 400,000. Ukipiga hesabu ni sawa na ni zaidi ya shilingi milioni 900. Na ni leseni ya muda mrefu kidogo, muda miaka kama 25 hivi. Lakini pili, wana miundombinu ya urushaji wa matangazo iliyoko hapa nchini, imesimikwa hapa hapa nchini. Studio zao ziko hapa nchini, minara hapa hapa nchini. Lakini tatu, ndio sifa za hao wanaorusha hizi FTAs. Tatu, gharama ya visimbuzi vyao kwa kweli kwenye soko ukienda ni nafuu sana. Gharama yao ni nafuu sana, na lengo hata TCRA wakati natoa hizo leseni lazima waangalie gharama kwamba hizi gharama anaziweza Mtanzania wa kawaida, na kweli gharama kwa kweli ziko chini sana. Na nne, maudhui yake kama nilivyosema ni ya Kitanzania yanayoheshimu mila, desturi na maadili ya Kitanzania, ni ya kwetu sisi wenyewe. Na mwisho, miundombinu yao ya urushaji matangazo ni pamoja na satellite, sio tu minara. Kuna minara pamoja na satellite. Hii ndio hawa ndio wenzetu ambao wanarusha ITV, TBC na kadhalika. Ingawaje TBC kwa yoyote yule ambaye anarusha matangazo Tanzania, kama atakavyomweleza mwingine sasa hivi baada ya dakika moja mbili, lazima arushe. Yule tunamuita must carry. Yaani kila nchi ina televisheni yake ya taifa ambayo lazima irushwe na yoyote yule. Na yoyote yule. Sasa ndugu zangu, kuna kundi la pili ambalo ndio nataka niongee na nyie leo hapa tulielewe. Maana nilipokuwa kwenye uchaguzi huko nilikuwa nasoma mitandao, sasa Mungu wangu, kuna upotoshaji mkubwa sana kwenye hili swala. Hili kundi la pili ni la wale wenye leseni ya kurusha matangazo ya kulipia, maudhui ya kulipia, ndio hii Pay TV. Kundi hili ndio lina Azam, lina Zuku, lina DSTV. Unanunua kisimbuzi chako, unalipia ile bouquet, umekueleza utapata hiki na hiki, na utaona ikiisha hiyo pesa yako, basi Hupati hiyo huduma, inazimwa. Ni kama tu luku, ni kama tu bili za DAWASCO. Kwa hiyo na hili kundi la warusha matangazo ni tofauti kabisa na leseni za hawa multiplexers. Ni tofauti kabisa na wale nilikuwa nasema mwanzoni wanaorusha channel za FTAs. Tofauti kwa namna gani? La kwanza kabisa, ada yao ya leseni ni ndogo. Ndogo kabisa. Sio ndogo sana. Wao wanalipa dola 100,000. Wenzao dola 400,000, nilikuwa nawaelezea. Hawa ni dola 100,000. Lakini pili, miundo mbinu yao ya urushaji matangazo kidijitali haiko hapa nchini. Wale wengine wanaorusha hizi FTAs mitambo yao iko hapa nchini. Hao wengine mitambo yao haipo hapa nchini. Ndugu zangu, nitoe mfano. Azam makao yao makuu kule ambako wana mitambo yao ni Mauritius. DSTV wao wamejichimbia Dubai. ZUKU wao wako Kenya. Tofauti nao wengine wapo hapa hapa tu Mwananyamala, sijui wapi wapi ambako ni hapa hapa nchini. Lakini tatu, maudhui yao hayajalengwa kwa Mtanzania. Ni maudhui yanayolenga soko la kimataifa, maudhui mapana. Na ndio maana kuna mara nyingi tunapata matatizo makubwa sana. Sitataja jina la hicho chombo, lakini kuna wakati walirusha vipindi vya watoto, lakini ambavyo baada ya kuangalia vilikuwa vinahamasisha ushoga. Ilituletea matatizo makubwa sana, ikabidi kuzimazima haraka haraka, lakini inachukua muda mrefu kwa sababu wenye maamuzi hawako hapa. Na mitambo haipo hapa, iko nje. Kwa hiyo mpaka waingie mikataba yao nje. Na vile vile mnavyojua wenzetu Ulaya huko ushoga ni sehemu ya maisha yao, ni haki ya binadamu wanaita. Sijui kama katika uhai wetu sisi tutakuja kufikia hicho kiwango cha upuuzi, lakini mimi naomba tusiingie huko. Lakini tunasema tu kwamba hawa wenzetu maamuzi yanatoka kule. Na nimesema miundombinu yao ya urushaji matangazo iko Tanzania, kwa hiyo wanategemea sana sana satellite moja kwa moja. Ndio maana zinaitwa direct to home, DTH. Inaenda satellite moja kwa moja nyumbani kwako. Kwa hiyo sasa hawa, nirudie tena, wakikorofisha ni kibarua kweli kweli kurekebisha hayo maswala. Tuje kwenye tatizo letu sasa hapa ambalo limeleta msisimko kidogo katika wiki moja mbili zilizopita. Hawa wenzetu wanaorusha maudhui ya kulipia pamoja na leseni zao kuwagharimu kidogo kulinganisha na wenzao wanaorusha hizi channel za umma, na pamoja na leseni zao kutoruhusu matangazo ya channel bure za umma, wakaamua kinyume kabisa cha taratibu na sheria kurusha channel za bure za umma na kuzitoza pesa. Sasa hilo ndio tatizo lililotokea ndugu zangu, hamna kitu kingine, ni hicho tu, ni kuto kufuata taratibu, ni kutumia ubabe kwamba wewe umechukua leseni kwa dola 100,000, kazi yako kubwa ni kurusha channel za kulipia, maudhui ya kulipia. Umeshafika kuona channel za kutokulipia zile za bure zina mtandao pengine mkubwa wa watu, naingia na huko. Sasa utaratibu wa namna hiyo duniani kote huwezi kukubalika. Kwa wakaingia huko, wakaingia soko la wenzao, na ndio tatizo kubwa iliyojitokeza. Na kama nilivyoeleza, madhumuni ya serikali toka mwanzo ni kuhakikisha Mtanzania katika hii migration, kuhama kutoka kwenye analojia kwenda kwenye digital. Hatumbebeshi tena Mtanzania mzigo mkubwa wa kulipia kila siku kama analipia maji, analipia umeme hivi. Kwa hiyo walichokifanya kwa kweli ni kuvuruga mfumo mzima tuliojiwekea wa hii migration kwenda kwenye dijitali. Kwa muda mrefu TCRA kama mnavyojua, nadhani wengi pengine hamna taarifa, Wamekuwa na mvutano huo, ondoweni hizo FTAs, mkitaka basi badilisheni leseni zenu. Sasa mwaka 2016 wakakimbilia Mahakama Kuu. Hizo mbio zikashindikana kule kwa sababu Mahakama Kuu ikawaelekeza kwamba kwa kweli hapa sio mahakama yenyewe, nendeni kwenye Fair Competition Tribunal. Kwa hiyo wakajibeba kwenda kwenye Fair Competition Tribunal, pia ikagonga mwamba. Sasa TCRA haiwezi kuwa nasubiri tu huku kuna uvunjifu wa sheria iliyotungwa na Bunge, ukasema sasa nisubiri tu mpaka kila mtu aridhike. Wakasema sasa mmeshindwa, basi hebu tuweze kutekeleza. Sawa, wamerudi tena kwenye Fair Competition Tribunal. Walikwenda sasa watatu, maana mwanzoni alikwenda Azam peke yake, sasa wameenda Azam, ZUKU na DSTV. Nashukuru kwamba nimepata taarifa kwamba Azam wamejitoa, wamebakia wawili. Lakini la msingi hapa ni kwamba kilichofanyika ni kinyume cha sheria, hatuwezi kuendelea kukivumilia. Ni swala la wao sasa kuelewa kwamba kilichofanyika sio sahihi, na waelewe kwamba serikali nayo imekuwa so tolerant, imekuwa vumilivu sana. Tungeweza kabisa tukageuza kibao saizi, na siwezi kufunga uwezekano wa hata kuwadai kwa pesa walioipata kipindi chote hiki ambacho ni pesa wameivuna nje kabisa ya taratibu za sheria. Si hatusemi hilo, tudhani kwamba ni kipindi cha kwanza turekebishe ile hali, tuingie katika mfumo ambao unakubalika kisheria. Sasa ndugu zangu wanahabari, uamuzi wa mamlaka ya mawasiliano kuzitaka Azam sasa DSTV, ZUKU kwamba jamani, hebu ondoeni channel hizi za bure, kwa kweli ni uamuzi ambao umezingatia sheria na unaoendana na leseni zao hao watatu niliowataja. Na nimalizie tu kwa kusema kwamba visimbuzi vya DSTV, vya Azam, vya ZUKU, jamani, si kweli kwamba vimezuiwa, bado vinaendelea na vitaendelea. Tulichofanya sisi ni kwamba ondoa vile ulivyoingiza humo ndani ambavyo leseni yako hairuhusu, basi ndio hicho kilichofanyika, ondoa, na wameondoa. Naomba sasa ni washukuru sana Azam pamoja na kuna wengine ambao wamekubali kutoa sasa.
DST MultiChoice.
MultiChoice nao wametoa hizo FTAs pamoja na nafikiri na ZUKU na wametoa, wameondoa. Na wapongeza sana kwa kuamua sasa kufuata sheria. Na nilikuwa pengine nitumie nafasi hii mbali na kuzipongeza, lakini sasa hivi kuwataka TCRA sasa watoe mwongozo. Watoe mwongozo nini kifanyike kama hao wenzetu ambao waliamua wenyewe kuchukua leseni ambayo inawaruhusu kurusha matangazo ya kulipia. Wana hamu pia huku, wana hamu huku, basi wapewe utaratibu gani wa kufuatwa kwa kuzingatia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni hicho tu nilikuwa naomba Watanzania waelewe lengo la serikali ni kuhakikisha wananchi wake wanahabarishwa bila kulipishwa, na ndivyo bunge lilivyotunga hiyo sheria. Kama sheria yetu inaonekana ina mapungufu, utaratibu wa kurekebisha sheria unajulikana. Haufanyi kwa ubabe kwamba wewe utangulie kwamba mimi nitavunja, ndio unabadilisha sheria. Hapana. Unapeleka pendekezo, linarudi bungeni, linaenda kujadiliwa na uamuzi unafikiwa. Kwa hiyo watu, ndugu zangu, niseme machache ili niweze kuruhusu sasa maswali yoyote mlionayo tuweze kuwajibu. Niko na wataalamu hawa wawili, itakapotokea umuhimu wa kujibu chochote watajitambulisha vizuri kwenu. Nawashukuru sana.
Nadhani mmemsikia Mheshimiwa Waziri ameshamaliza, tunaingia kwenye kipindi cha maswali, lakini ingependeza tukajikita kwenye kile ambacho Mheshimiwa ametolea ufafanuzi kuliko kuokoteza vitu vingine ambavyo yeye hajasema hapa. Na kwa mambo ya ufafanuzi watu wa TCRA na wenyewe wapo, kwa hiyo tunaweza tukaondoka hapa hakuna mwenye maswali ya kujiuliza bila kupata majibu. Karibuni sana.
Au
Mimi hapa nina swali.
wewe alafu ndio.
Mimi naitwa Abdul Chembea, natoka Clouds FM.
Ndio.
Nilikuwa nataka nifahamu mambo mawili ama matatu. Kwanza, vipi mumeangalia kwa upande wa Mtanzania kupata habari katika hiki ambacho kinaendelea, jambo ambalo nyinyi mmelizingatia. Lakini pia nataka nifahamu
Tuanze kipengele kimoja kimoja. Tumezingatiaje Mtanzania kupata habari?
swala la Mtanzania kupata habari.
Serikali inataka tufuate kwanza katiba. Mtanzania ana haki ya kupata habari, na msijaona kwenye katiba ukisoma kile kipengele chenyewe cha 14 ikisema wengine walipishwe pesa, wengine wasilipishwe pesa. Tunataka Mtanzania hiyo haki aipate bila kulipishwa. Huo ndio msimamo wa serikali ya Tanzania. Pale ambapo tunaona kuna mtu sasa anaifanya habari kuwa commodity ya sasa kumlipisha Mtanzania, kama nilivyosema, ni kama luku ikiisha au kama maji. Hapana, tunaingilia kati. Tulichokifanya ni hicho tu, kumsaidia huyo Mtanzania aweze kuhabarishwa vizuri zaidi. Endelea na swali lingine.
Swali langu la pili nilikuwa nataka nifahamu, muna hili la Mtanzania kupata habari umelifafanua kwa namna hiyo. Mmemwangaliaje kijana wa Mtanzania ambaye ameajiriwa kwenye hizi kampuni? Kwa sababu kampuni hizi wakati zinafanya na watu kama MultiChoice, tunaangalia kwamba zilikuwa zikifika hata Afrika nzima na baadhi ya vitu. Leo hii wameajiri watu wengi, wakiamua kufunga, wakiamua, mnaangaliaje kwa Mtanzania huyu ambaye ameajiriwa? Sema kampuni inaamua kupunguza wafanyakazi kwa hiki ambacho kinaendelea, wanashindwa kujiendesha.
Wakiamua kupunguza wafanyakazi, huo ni utashi wao, kwa sababu biashara hapa walioiomba walishapewa leseni yake. Wao walikuja, mimi nataka niingie kwenye mfumo wa Pay TV. Umeshaingia, unataka sasa kujiongeza umomo bila kufuata utaratibu. Wenzako wametoa 400,000, wewe umetoa 100,000, sasa unaanza kuwachukua wa mwenzako kuwaleta. Hakuna serikali duniani inaweza kukubali hili, na sio kwamba TCRA walikuwa wamekaa tu, kulikuwa na ubishani mkubwa, mvutano, imeenda mahakamani. Hii ni serikali inafuata, inaheshimu utawala wa sheria. Kwa hiyo ikabidi kwanza kuacha, mahakama itasema nini? Ndio hicho tu. Kwa hiyo wakiamua kufunga biashara ili kuruhusu uvunjifu wa sheria, mimi nitawashangaa wafanyabiashara wa aina hiyo, kwa sababu hatujawafungia, wanaendelea. Mimi leo nimefungua asubuhi, nimeamka kuangalia mpira Azam, waendelea na programu zingine, lakini tu kuna zile programu ambazo ni za FTAs zinazomlenga Mtanzania. Tunachosema sisi tena mimi wangekuwa wajanja mwanzoni pale wakati wanaendelea tuna ubishani huu, pamoja na kuingilia eneo lingine, wasingekuwa wanamfungia Mtanzania anapoishiwa, anapomaliza pesa kwenye kisimbuzi chake. Tungepata kigugumizi sana. Sasa anafungiwa pamoja na mpira wa miguu, sijui unachezewa huko London, Wembley, wapi. Sasa hata taarifa habari. Kwa hiyo ndio hicho ninachosema kwamba wakiamua kufunga, huo ni utashi wao wenyewe, lakini sio mazingira ya Tanzania.
Swali langu la tatu nilikuwa
Ndio. Mwacheni jamani, ndio uhuru wenyewe huo. Yeah. Usisikitike kijana, we uliza. Na ulisema toka mwanzo nitakuwa na matatu.
sawa, nilikuwa nataka nifahamu kuhusiana na maisha ya Mtanzania kwenye umiliki wa hizi ambazo tuko nazo decoder zetu katika, nataka mnifahamu pia, yanaonekana kidogo hatuko sawa kwenye masuala ya vituo na kuna watu ambao wako kule, ndio nataka niangalie namna gani, na pia mnawasaidiaje sasa, wewe kama waziri wa habari unawasaidiaje hawa waendeshaji wa vituo kuhakikisha nao wanafaidika, na je, makampuni yetu tuliokuwa nayo ya ndani yanaweza kujiendesha hivi ambapo kama tunaweza pindi hawa wakishindwa?
Yeah. Pengine nisichukue muda mrefu sana kulijibu hilo. Kama katika utekelezaji wa sheria yetu, kama katika tutumie neno la kizungu la ku-operationalize hiyo leseni yako, kuna utata unaokuta, kuna magumu unapambana nayo, milango iko wazi kuweka juu ya meza. Sio lazima iwe TCRA.
Weza kwenda Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, ukaja Wizara ya Habari tunahusika na mambo ya maudhui, ukajenga hoja, tukaliangalia hilo swala, lakini sio tena unilaterally. We mwenyewe tumeamka ukasema hapa mimi kwa sababu na vihela vyangu hapa nitaenda njia hii. Huwezi kufanya hivyo kwenye nchi ya utawala wa sheria. Lakini kama kuna hoja ya msingi, si tuko tayari kuisikiliza wakati wote ule. Hatujawahi siku moja kufunga milango. Nakushukuru sana. Ndio.
Mimi naitwa Henry, niko The Guardian.
Ndio heno.
Na swali langu moja lakini na A na B.
Sawa.
Ya kwanza ilikuwa ni nilikuwa napata shida kidogo kwamba hawa jamaa walipewa leseni na regulator ambayo ni TCRA kwamba warushe zile ambazo ni pay TV sio FTA.
Ndio.
Sasa wao wakaingia kwenye eneo la mtu mwingine.
Ndio.
Nitegemea labda TCRA angeshtuka pale walipoanza pale. Muda huo walipoanza tu akasema huyu jamaa mbona ameingia huku? Akamfuata pale akafunga yeye kama regulator.
Naomba nikusaishe kidogo pale pale. TCRA wakashtuka na kuambia mmeingia sehemu ambayo hamstahili kuingia, leseni yenu mnavunja masharti ya leseni yenu.
Alafu akamwacha aendelee.
Wakakimbilia mahakama, nimeeleza hapa, wakakimbilia mahakama kuu. Sasa ungetulaumu si kwamba wameenda mahakama kuu bado wewe umeendelea kuwashikashika. Tukawaacha na mahakama ilikuwa 2016 17, baada ya mazungumzo marefu 17 mahakama kuu ikasema kwanza huku mlikokuja sio kwenyewe, nendeni kwenye Fair Competition Tribunal. Wakakimbilia kule na kuwezi tena ukaanza kufanya fujo zaidi, wakatulisha ruhusu kwa mwanzoni. Kwa hiyo ilikuwa ni swala kwamba ni kuheshimu tu utawala wa sheria.
Okay, swali langu B ni kwamba sasa inaonekana wale walivyoingia wamevunja sheria, wananchi wamepotoshwa kwamba ilikuwa matangazo kwamba nunua king'amuzi changu kuna local channel.
Ndio.
Ananunua mtu, amenunua king'amuzi kiko ndani. This time zile channels zimeondoka na wengi walinunua kwa nia hiyo kwamba naangalie zile local channels. Sasa zimeondoka. Nani atawacompensate hawa wananchi?
Nakushukuru sana kwa swali lako, lakini Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano alipoongea na waandishi wa habari Jumamosi iliyopita, mimi sikuwepo, lakini nilisoma, alilitolea ufafanuzi hilo, na kwa kweli kuna maagizo kwenda TCRA kuangalia uwezekano wa hawa watu waliolipia ile bouquet kwa mwezi mzima jinsi gani wanaweza kuwa compensated. Lakini zipo njia nyingi, sio lazima ulipe kwa pesa. Mtu muungwana anaweza kusema kwa sababu ilikuwa mwezi mzima, anakupa mwezi mwingine bure ukaangalia. Siwafundishi la kufanya, lakini nasema tu kwamba hilo ni agizo la waziri na naliheshimu sana, na wenzetu TCRA lazima watakuwa wanalifanyia kazi sasa. Ndio. Sasa tutoke huku tuje huku, alafu tutakuja huku kwa bibie. Au kwa sababu ni msichana wa kwanza kuuliza, nafikiri tukupe nafasi kwanza alafu tutakuja huku.
Naitwa Maximiliana Mtenga, natokea BBC Swahili.
Ndio.
Swali langu ni kwamba tulipata wasaa wa kupata maoni ya wananchi baada ya TCRA kutoa ile taarifa kwa vyombo vya habari, na wananchi wengi walilalamika kwamba hizi channel ambazo hazilipiwi zinazopatikana kwenye hii kampuni ya Muxi ambazo ni ving'amuzi vya TIN pamoja na hivi vingine Continental walilalamikia kwamba quality ya picture wanazopata kule ni mbaya au ni dhaifu ukitofautisha na wanazopata kutoka DSTV ama Azam.
Ndio. Continental, Digitech, Star Times.
Walikuwa wanasema wanapata picha quality ambazo ni HD. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba wanasikitika sana kuona kwamba hawawezi kununua DSTV tena kwa sababu hakuna loko.
Ndio.
Na hilo mnalizungumziaje swala la ubora wa picha katika hizi kwa ving'amuzi vingine vyenye channel ambazo hazilipiwi?
Sawa. Na ubora wa picha kwenye makosa. Sasa hilo ndio tatizo letu, ni hilo tu la kuendeleza hayo makosa. Wewe mwenyewe kutoka BBC ungetuhoji kwamba hivi unafurahije wewe kama waziri, uvunjifu wa sheria unaendelea, wewe upo tu umekaa tu, wewe unafaa kuwepo ama kutumbuliwa? Maana ungekuja kuuliza swali hilo kwa sababu mambo ya mahakama yalikwisha, ndio maana TCRA ikaona step in sasa kusema jamani, hebu tuache uvunjifu wa sheria. Halafu kama nilivyosema, mimi nimetoa agizo hapa TCRA, hebu sasa wapeni kama hawa watu wana hamu sana ya kurusha hizi FTA, Wapewe maelekezo, wapewe mwongozo, mfanye nini kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mimi mwenyewe kwa kweli natumia, niko Dodoma, natumia kisimbuzi cha Star Times na vile vile na kisimbuzi cha Digitech. Matangazo ninayopata ni mazuri sana. Sijui pengine Dodoma hali ya hewa sijui ni tofauti na sehemu nyingine.
Na swali jingine hapo la kuongezea, kwa sababu walivunja sheria au watu waliokuwa wameamua kujiwekea wenyewe, nataka kujua tu kwamba ni kwa nini hamjashinda, yani saizi ndio inaonekana serikali imeshinda na wamekubali kutoa zile.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa mbona naona kama imeenda kimya kimya, kwamba mtu tunafahamu kwamba mtu akitenda kosa akifika mahakamani ukikutwa una hatia utahukumiwa either fine au labda kufungwa jela au vyovyote vile, ila umepatikana na hatia. Inaonekana hawa watu wamepatikana na hatia ya kuweza kuchukua vile vitu, yani wamevunja sheria ya mkataba wao. Mbona tunaona kama yani hawajachukuliwa sheria yoyote, kama ni kweli walivunja sheria na kweli wakajichukulia maamuzi ya kuweza kulipisha wananchi?
Asante sana kwa swali zuri sana. Naomba nikuhakikishie kwamba hili swali limekuja kwa haraka sana. Sisi tuko kwanza tumeanza na chombo chetu kikuu cha mawasiliano TCRA kusema sasa ondoeni hizi. Ndio hatua tunaanza moja. Ya pili, naomba kukuhakikishia kwamba sisi wengine hapa katika level ya mawaziri tunaongea na mwanasheria wetu mkuu wa serikali. Hatuwezi kuchukua hatua yoyote bila kwanza kupata legal opinion ya kwake. Hatua tutachukua. Tutachukua kwa sababu unajua ndio maana ya utawala wa sheria. Lakini vitu vyote viweze kufanyika kwa mara moja namna hiyo. Tutachukua na tutaangalia tunafanyaje mbele ya safari. Sasa tuje kwa bwana mdogo.
Naitwa James, natoka Times FM. Swali langu lilikuwa kwa Star Times. Kwa karibia mwaka umeisha, Star Times wamekuwa wakitulipisha zile local channel. Nimekuwa nikilipa shilingi 6,000 kwa mwezi mzima. Yaani ukilipa 6,000 unapata local channel na channel kama 4 hivi. Sasa hivi wamepunguza ni kwa wiki mbili unalipa 6,000. Wanakukata.
Mpaka sasa.
Mpaka kesho Star Times wanatulipisha. Sasa sijajua wenyewe kwa nini wanatulipisha, afu imekuja tena hawa wenyewe na wenyewe watakiwa watoe channel zao. Labda kuna hatua yoyote ambayo mmeshaichukua au hizi taarifa hamjawahi kuipata?
Mimi
Nyongeza hapo hapo, nyongeza.
hapana, huyu anastahili heshima yake ajibiwe. Alafu tutakuja kwenye nyongeza yako. Tufanye kama bungeni, amalize kwanza. Ngoja, ngoja, ngoja. Utajibiwa. Hebu naomba ndugu zangu wa
Toza faini ya 100,000,
nilikuwa naomba unajua kwa sababu gani nimekuja na watendaji. Watendaji ambao wanaelewa, na mimi nashukuru kweli kweli kwamba wewe umeripoti kwamba wameendelea mpaka leo. Kwa sababu tuliletewa taarifa sisi, tuliletewa taarifa hiyo, hawa watu walitozwa faini, ilikuwa faini ya
1,100,000,
milioni moja, shilingi milioni 100 wakalipa.
100.
Na shangaa kwamba inaendelea, naona wana milioni 100 nyingi. Kama unasema wanaendelea, nafikiri ni kuangalia monitors wetu kwamba hiki kitu kimekakaje. Haturuhusu mchezo wa namna hiyo. Na mimi nikushukuru sana kijana wetu kwamba hujao mwandishi wa habari tu, lakini vile vile umekuwa mzalendo kutueleza kwamba bado kumbe uvunjaji wa sheria unaendelea upande wa Star Times.
Mheshimiwa Waziri, hapo hapo nyongeza sasa.
Sasa hapo hapo sasa,
Katika hiyo hiyo Star Times, licha ya kutoza hiyo 9,000 kwa dishi 19,000 tumelipia, local channel zote hazipatikani.
Hebu ngoja kwanza. Lini, kuanzia lini?
Yaani tulilipia tangu tarehe 12, ile siku ambayo TCRA walitoa ile taarifa ile ya kuhusu ya warusha matangazo, tangu tarehe 12 mpaka leo local channel wameziondoa na tumelipia 19,000.
Nao wameziondoa. Mpaka TBC nao imeondolewa.
Imebaki TBC tu, TBC 1 na TBC, lakini ITV, Star TV zote zilizobaki zote hazipo.
Imebakia TBC, lakini umesikia hiyo? Mimi nawaambia bana regulators hapa, naona nao sijui mitambo yenu haionyeshi huko. Ngoja ngoja jamani, sogea kidogo hivi.
Labda tulizungumzie hili kwamba Wakati wa hii saga ya wenzetu wa DTH kulipia hizi za kulipisha free to air, hawa nao huku wakaanza kusema kwa vile wale wanaolipisha na sisi tunafanya nini? Tunalipisha. Kwa hiyo kulikuwa na kasaga fulani hivi ambako sasa tukasema wote mnavunja sheria. Tukamchukua Star Media tukamtoza faini milioni 100 na kumwamuru aziondoe haraka, naye akakimbilia mahakamani kama mlisikia, na tukatoa naye notice ya kuchukua leseni, intention ya kuwithdraw leseni ya Star Media. Nafikiri wote mliona ile. Hiyo ilikuwa ni katika harakati ya kuokoa FTA isiwe ya kulipishwa. Sasa katika kujieleza kwake akasema kwamba kuna visimbuzi vya kulipia na kuna visimbuzi vya free to air. Sasa tukamwambia mwananchi wa kawaida hawezi kujua kwamba ni kisimbuzi gani cha kulipia na kisimbuzi gani kina channel za bure.
Cha free to.
Toa matangazo kwenye public notice kuwafahamisha na utuletee contract. Mtu yoyote, na tunasema sasa hivi kama mamlaka ya mawasiliano, mteja wowote anapoingia mkataba wa kununua kisimbuzi awe na mkataba na mtoa huduma kwamba ni bidhaa gani ambayo utanipa, ieleweke wazi, na akivunja leta ile contract TCRA. Sisi hapo ndio kiboko chetu kinakukalia, kwa sababu tulivyo hivi tumejaribu kuendesha monitoring. Kuna watu wanaziona vizuri tu free to air, lakini kuna watu ambao wanaziona pay TV. Kwa hiyo unakuta kwamba amegawanya tayari, amegawanya watazamaji. Kwa hiyo kete ya mtazamaji, hakikisha unaingia contract katika kupata ile huduma na mtoa huduma. Ile contract ni kithibitisho chako kwamba wewe unaangalia maudhui yapi, maudhui ya kulipia na maudhui ya kutazama bila kulipia. Kwa sababu maudhui ya kutazama bila kulipia channel zake nafikiri mnazifahamu zote, na sisi tumetoa leseni hiyo. Kwa hiyo hatukukaa kimya, ndugu wanahabari, tulichukua hatua na tulitangaza nia ya kumnyang'anya leseni. Na toka tumefanya hivyo, sehemu kubwa sana sasa ameziachia zile free to air, tunapata kesi ndogo ndogo, na kama kuna mtu yoyote ana ushahidi kwamba yeye analipia na bado hazioni, atuletee, lakini uje hata leo ofisini, lete hiyo contract. Kama huna contract, ingia contract nao ili utuletee iwe ni kithibitisho cha sisi kuchukua hatua.
Hapana, tusije tukawakwamisha ya kwenda kuingia mkataba. Walete tu hiyo taarifa tuifanyie kazi. Mimi nakuomba bibie pale alikuwa ndio ameeleza kwamba yeye amelipa juzi. Tutashukuru kweli, sio ukipiga hivi hivi mna hotline pale ya wadau kuweza kupigia simu
Ni namba zetu za kawaida tu, lakini kuna email, malalamiko.
namba zenu za kawaida. Yeah. Sasa wakati wa kuondoka naomba usiondoke haraka, utatusaidia uweze kutupa simu yako ili tuweze kuichukulia hatua hiyo. Unaweza utaokoa kwa kweli interest za watu wengi sana Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Robert Latonga natoka TV1.
Ndio tu. Amekuwahi jamaa, ameanza kuongea hata kabla samani sana.
Nisamehe kidogo. Mheshimiwa Waziri, kama ungekuwa na muda na kama ingewezekana ungeweza kufanya ziara ndogo tu ukatembelea nyumba mbili au tatu, utajionea wewe mwenyewe haya ambayo waandishi wa habari wanazungumza hapa kuhusiana na unyanyasaji ambao unafanyika na Star Times. Nyumba moja mbili tatu utashuhudia, utaona yote. Na kuna ulazima wa kutembelea pale, maana nahisi pale kutakuwa kuna kama jibu fulani. Huu mchezo upo na siku nyingi na unazidi.
Lakini Star Times nawashangaa sana kama wameingia huko kwa sababu mkataba wao mkubwa unakaribia kuisha, na sitegemei chini ya serikali ya awamu ya tano ukafanya mizaa mizaa kama hiyo mkataba huo. Mimi sijui kama, mimi nashukuru sana kwa hilo. Umetupa changamoto. Nadhani na sisi wenyewe tutasambaa tuangalia wenzetu wakoje. Si ajabu wanaangalia Oysterbay kote kule, sehemu nzuri nzuri za Magomeni, mambo yanaenda vizuri kule Msasani, lakini wakichomeka huku wana hiyo tutaiangalia. Na kushukuru sana kwa hiyo kutusaidia.
Mheshimiwa, juu ya hilo hilo, mimi ni mtumiaji mmoja wapo ambaye niliwahi kutumia Star Times, lakini niliondoka kwa sababu ya mfumo huo huo kwamba Star Times lazima ulipie, haupati free channel free kama ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda DSTV ili nipate quality na katika channel nyingine nikalipia.
Kama unalipia ulipie sawa sawa.
Lakini tunavyozungumza sasa hivi wapo ambao wanatumia Star Times na wanalipia. Sasa swali langu mimi ambalo limenisimamisha niweze kuzungumza, amesema hapa Watanzania tulete mkataba TCRA, kwamba kuna mkataba tunaoingia mimi na yule ambaye ananiuzia, kwa maana ya kwamba kuna kile kinacholipiwa na kile ambacho hakilipiwi.
Hapana. Alikuwa anasema idea yeah.
Sasa kama huyu mtu anatakiwa arushe for free, hatakiwi kulipia, iweje tena mimi niwe na mkataba? Lakini pia wewe ni regulator, iweje tena unitake mimi, tuko Watanzania milioni 52 tuandamane kuja TCRA ili tu wewe uweze kuona mkataba wangu? Kwa nini wewe kama regulator usichukue hatua on the spot na unaweza kumonitor vyote hivyo?
Ndio tulivyosema kwamba tulishachukua hatua, wakakimbilia mahakamani, na sasa hivi kama tunavyozungumza tunaendelea kufanya monitoring.
Nafikiri yeah.
Ndio maana waziri amesema yoyote anayeonyesha kwamba free to air channel anaziona kwa kulipia, yeye aje tu, tutalishughulikia swala hilo mara moja.
Na mtaalamu wangu msije mkawa mmemwelewa vibaya aliposema leta mkataba. Alieleza katika muktadha wa kwamba walijitetea kwamba wana visimbuzi vya aina mbili, kuna kimoja sijui rangi ya bluu, sijui kingine Sasa katika visimbuzi ili kuwabana zaidi hawa ni vizuri wewe mwenyewe ambao umechukua cha rangi fulani mlikubaliana utaona nini.
Kile kingine
Alikuwa anasema tu katika muktadha huo, lakini sio kwa maana ya kwamba sasa bwana leteni mikataba.
sawa kabisa.
Hapana. Kulikuwa na mtu hapa ameondoka, ndio
Waziri, nataka kuuliza, amesema kuna visimbuzi viwili. Kwa hiyo mnamaanisha kwamba kwenye kisimbuzi kimojawapo zile local channel atazilipia sa Mtanzania wa kawaida au ikoje? Maana amesema vipo ving'amuzi viwili. Kwa hiyo hichi king'amuzi kimoja cha bure, hichi kingine ambacho cha kulipia hata local channel unazilipia au yani sijaelewa.
alivyokuwa anajitetea huyu Star Media akasema kwamba mimi nina visimbuzi vya aina mbili, kuna vingine vya watu wanaolipia bouquet hata kutoka nje lakini hivi hii ingine haina shida, ni free, ni bure kwa local channels na zingine, lakini ukichagua hiki umechagua kulipia. Sasa ndio hicho ambacho alikuwa anasema hapa mtaalamu kwamba tumeingia katika sintofahamu aina fulani na wenzetu hawa, mkiweza kutupa ushirikiano, huyu jamaa amekupa mkataba upi, itatusaidia sana. Lakini vile vile bila hata kuingia makubaliano, hii taarifa mliotupa inatusaidia sana kujua kwamba kuna mchezo wa kijinga unaendelea katika hiyo kampuni. Ndio
Mheshimiwa Waziri, naitwa Alfred Lastek natoka Habari Leo. Ulielezea kuhusiana na TCRA kutoa mwongozo labda kwa au Pay TV kama watakuwa interested kufanya biashara hiyo ambayo wanafanya wale ambao wanatoa huduma za bure, pengine labda if they're interested na labda wakasema kwamba labda wako tayari kurusha hizo local channels bure, yani kwa situation kwamba kama kingamuzi chako ile bando ulilopia kwenye iko kingamuzi labda cha DSTV imeisha, unaweza kuona zile local channels. Labda kuna utaratibu gani ambao unaweza kuweka?
hayo tuachie TCRA. Nilichokuwa nasema ni kwamba TCRA tusiache, kwa sababu wamefika mahali nao wamekubali. Kwa mfano hao wote walioondoa hizo FTA wamekubali, wameondoa, wameelewa tatizo walilokuwa nalo. Maana waliambiwa leta leseni yako inasema nini. Ile leseni clearly inasema wao hawahusiani kabisa na hizi FTA. Sasa ninachosema kutoka pale, kama wenzetu wameshakubali na wanahamu sana nao kuingia kwenye eneo la wenzao, basi waelezwe utaratibu, lakini kwa kuzingatia sheria na kanuni tulizojiwekea sisi wenyewe, sheria za nchi na kanuni. Kama wanataka, lakini sio ujanja ujanja huu unaingia alafu unaanza kutafuta njia namna ya kuchukua kuingia kwenye soko la wengine. Hiyo sio sahihi hata kidogo. Yeah.
Nafikiri tuchukue moja la mwisho tumalize.
Naam, asante. Naitwa Octavian.
Ndio Octavian.
Nahitaji kidogo ufafanuzi kwa mzee wangu. Naheshimu mawazo yake na tukisema kwamba sema kuna baadhi ya kampuni zina leseni mbili. Kampuni imepewa license ya kumiliki visimbuzi vya aina mbili.
Kama huyo ambaye aliotajwa hapo
Alivyokuwa anajitetea.
Sasa ili hali mtu kama DSTV naye anataka kuventure kwenye biashara ambayo wenzake wana venture, ila yeye anaamuzi hizi cha aina moja. Sasa je, kuna taratibu za mtu ambaye domain yake iko Tanzania kuhusu matangazo anapewa channel mbili, maisha kingamuzi labda cha blue cheusi. Sasa na hawa wengine ambao pia mumewazuia wanapata jibu gani hasa?
Pengine atakuja kueleza vizuri mtaalamu hapa. Umechanganya dhana nyingi sana. Wewe unamuongelea DSTV ambaye yuko Dubai. Huyu anamuongelea Star Media ambaye yuko hapa Tanzania. Na minara yake yote iko hapa, imesimikwa hapa nchini, studio zote ziko hapa. Sasa tofauti iko kubwa sana. Lakini anachokisema pengine nitumie muda kidogo kwamba katika urushaji wa haya matangazo, mtu ambaye ameamua mfumo wake wa biashara ni ya kulipia, mfumo wake ni satellite tu. Tumekubaliana yeye ni satellite. Ndio maana nikasema hapo mwanzoni, ndio maana wao tunaita mara nyingine ni DTH, direct to home, kwenda angani na kurudi nyumbani kwako straight. Hawa wengine wanaolipia sana hawa wana naweza kusema wana miundombinu mipana kidogo, mipana zaidi. Wanaweza kutumia satellite, lakini vile vile wanakuwa na minara ambayo imesimikwa ardhini, ndio ambao tunaita DTT hawa. Kwa hiyo anakuwa na mifumo miwili ya kuweza kurusha matangazo nje. Kwa hiyo ukitaka kuingia huku, basi hao jamaa washauri wakae na TCRA au wataalamu wala vitabu vyao, watafungua vya sheria, utaratibu. Kama wanataka kung'oa hayo madude walioweka huko nje wakayaweka Kisarawe, it's okay. Watajua na mbele ya safari. Lakini ambapo tusiingie huko kwa sababu ni ya kitaalamu sana, tuachie TCRA. Lakini mimi kama waziri, kauli yangu tu ni kwamba kama hawa wenzetu wana hamu sana na hili soko, wasifanye mbinu za chini chini, haisaidii. Waombe tu mwongozo kutoka TCRA, wafanye fanyeje waweze nao kujiunga kama wenzao katika kurusha channel za umma ambazo hazilipiwi.
Nafikiri tumemaliza jamani. Nawashukuru sana, asanteni.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.